Hiyo kofia ya Didmus Barasa hiyo ya red. Ila yeye anafanga kila siku hiyo.
Eh.
Ndio mngetafuta hiyo, ndio tungekuwa nayo, lakini mwili hatungepata.
So unasema Didmus alisikia mambo yako.
Didmus nilimuone hapa na nyinyi niliwaambia hapa Didmus, mtaona mtu anaitwa Didmus ati anakuja kwa mkutano kuanda kuinterrupt mkutano yetu.
Eh. Mm.
Na sisi kama vijana kutoka Western tumeshasema Sifuna ameshakubalika.
Mm.
Na hii sio tafadhali. Sifuna saa hii ndio kiongozi tunaangalia.
Si moto ya Masakari?
Bwana, hiyo moto ya Masakari ndio yetu. Na saa hii nawasha chuma zinayeyuka.
Eh.
Chuma saa hii kule Western zinayeyuka.
Eh.
Na saa hii unaona William Ruto anataka kutumia ukora. Ati sasa anataka kufukuza Kindiki kama deputy president, alete huyu mzee anaitwa Oparanya.
Eh.
Oparanya, umekuwa governor wa pale, tukakusukuma 2022 huyu mzee akuachie kiti ya president, ukakataa.
Bwana Wanjala, mambo vipi bana?
Poa sana.
Eh.
Kwa majina ni Ronald Wanjala.
Eh.
Mimi ni mtu wa one term.
Eh.
Hata ukinipindua hivi ni one term.
Eh.
Nipeleke wapi ni one term.
One time.
Sasa mimi nataka kusema hivi.
Eh.
Jana the sixth president alikuwa pale Bungoma.
Eh. Eh.
Tukaanzia pale Kimilili kwa kijana mshenzi anaitwa Didmus Barasa.
Eh.
Na sisi tulikuwa tunangojea sana.
Kulu kulu.
Tulikuwa tunangojea sana kwa sababu ati yeye ni mtu amepewa ndege na William Ruto kuja kuanza kuhangaisha sisi kama vijana kutoka Western.
Eh, apite juu. Eh. Eh.
Na sisi tulikuwa na hamu sana kuona ule Didmus Barasa, kuona huyo Wetangula kama wanaweza haribu hiyo mkutano ya jana.
Eh. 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 Eh.
Na yenyewe ni kama intelligence wao waliwaambia mkijaribu kukuza hii mkutano kitanuka.
Eh. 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 Eh.
Juu pia tulikuwa tumejipanga vibaya sana.
Eh.
Unajua wakati unaenda kwa vita, wewe pia unafaa uende kama umejipanga. Na hizi vita si vita rahisi.
Mm.
Na tulikuwa tumejipanga, lolote likitokelezea tutadili nalo.
Mm. Mm.
Kwa kusema kweli, unaona hiyo kofia ya Didmus Barasa hiyo ya red. Ila yeye anafanga kila siku hiyo.
Eh.
Ndio mngetafuta hiyo, ndio tungekuwa nayo, lakini mwili hatungepata.
So unasema Didmus alisikia mambo yako.
Didmus nilimuone hapa na nyinyi niliwaambia hapa Didmus, mtaona mtu anaitwa Didmus ati anakuja kwa mkutano kuanda kuinterrupt mkutano yetu.
Mm. Eh. Mm.
Na sisi kama vijana kutoka Western tumeshasema Sifuna ameshakubalika.
Mm.
Na hii sio tafadhali. Sifuna saa hii ndio kiongozi tunaangalia.
Si moto ya Masakari?
Bwana, hiyo moto ya Masakari ndio yetu. Na saa hii nawasha chuma zinayeyuka.
Eh.
Chuma saa hii kule Western zinayeyuka.
Eh.
Na saa hii unaona William Ruto anataka kutumia ukora. Ati sasa anataka kufukuza Kindiki kama deputy president, alete huyu mzee anaitwa Oparanya.
Eh.
Oparanya, umekuwa governor wa pale, tukakusukuma 2022 huyu mzee akuachie kiti ya president, ukakataa. This time round usijaribu kutuletea kisungusungu. Sisi hatutaki kiti ya deputy president. Moody Awori alikuwa vice president wetu.
Mm.
Huyu Musalia Mudavadi akiwa vice president, William Ruto alikuwa wapi?
Mm.
Alikuwa mbunge, hata hakuwa anajulikana huko. Sasa hii William Ruto ni president, ni mdosi wake amemwandika kazi. Ndio unakuja kutuambia hapa ati sasa sisi tuache kijana mwenye amejitokeza, kijana mwenye ametoka chini ya miaka 4 ashajionyesha dalili ya kwamba anaweza rule hii nchi.
Mm. Mm. Mm.
Kijana mdogo Edwin Watenya Sifuna, ati tunaenda kuanza kupishana na mtu kama Mudavadi. Mwenye Mudavadi akianza siasa yake, mimi mwenyewe Wanjala sikuwa nimesaliwa. Sasa hii ndo huyu niko karibu kwenda retire.
Mm.
Bado Musalia Mudavadi anataka kuwa president.
Karibu kuwa na mjukuu.
Wajukuu niko nao.
Eh.
Niko karibu kwenda retire mahali nimeandikwa kazi. Musalia Mudavadi ndio huyo bado anang'ang'ana tu akuwe nani? Akuwe president.
Bado
Na yeye akianza siasa mimi sijasaliwa bado.
unasema best time 2020 2032.
Kama ni ngoja hiyo 2032 sawa, wewe ngoja 2032, lakini 2027 tuko na Sifuna.
Eh. Eh.
Kama unataka 2032 sawa, sisi tutakupigia kura 2032, lakini ya 2027 tuko na Sifuna.
Eh. Mm. Mm.
Tunataka utupishe kidogo, upishe tu Sifuna kidogo, kwa sababu nyinyi mko na mapesa, mumelelewa kwa pesa.
Mm.
Kama yeye mwenyewe alisema akaunti yake inasoma 3 billion. Kama kusema kweli, Mudavadi akaunti yake inasema 3 billion. Na wewe kwako kwa barabara ya kwenda kwako ni barabara ya vumbi.
Mululu Road.
Muluru Road.
Eh.
Wewe ulisaidiwa na huyu Uhuru Kenyatta sasa mwenye mnatusi sasa mkabila.
Mm.
Huyu Uhuru Kenyatta wakati mama ya Mudavadi alikufa, nani alienda kusimama na Mudavadi?
Mm. Mm.
Si huyu Uhuru Kenyatta ndiye alienda kujenga barabara wasiaibishe Mudavadi.
What? Mm.
Akaenda kujenga barabara ya Mululu Road. Tukaweka murram kidogo kidogo. Sasa hii ndio huyu prime cabinet secretary. Hiyo barabara bado ni matope inajaa hapo.
Wanjala, lakini hautaki affordable housing, mbona ikuje bana Bungoma?
Bwana, sisi Waluhya bwana tunafuga kuku. Wewe unaweza kufuga kuku huko juu? Bwana, sisi tunafuga kuku bwana Western. Sisi kwani wewe unataka kutufunza venye tunafuga kuku? Hapa Nairobi umewahi ona mahali kumefugwa kuku? Kwa sababu gani?
Nasema wa upgrade ba.
Ni makorofa. Na upgrade nini? Wacha nikae hapo nikuulize swali. Mimi baba yangu amenipea shamba yangu ndo hii. Nikajenga nyumba. Nikuje ni tena ni ati Ruto akuja ajenge nyumba mahali mimi naishi, ati mimi nilipie hiyo nyumba tena. Hiyo inawezekana aje? Na si ati shamba na ananyang'anya watu tu shamba direct ati anakujengea. Sisi pale Western hatutaki affordable housing. Affordable housing kama ni ukweli anataka kutengeneza affordable housing. Tuangalie hii Soweto. Hii si ni Soweto hii. Ndio hii Soweto. Angalia nyumba za mabati zimejaa. Sasa leta affordable housing hapa mahali Soweto, mahali tunaishi hapa. Wachana na Western. Huko ni nyumbani mtu anajijengeanga nyumba. Bwana, ukikufa unasikwa kwa mlango yako. Kwa affordable housing utasikwa wapi? Sisi Waluhya tusikwangi kaburini, hapa makaburini, tunasikwanga nyumbani. Na huwezi sikwa kama wewe unaishi huko 40 floor ama 15 floor.
Sanduku itaendaje huko?
Ati unakuja kusikwa chini. Mtu hapa chini anaenda wapi? Sisi tunataka kuambia William Ruto, sisi hatujakuitisha affordable housing pale Western. Kama unataka kujenga affordable housing, kuja hapa Soweto. Soweto hapa ndo tunataka affordable housing. Enda Kibera, hapo ndo wanataka affordable housing. Enda pale Mathare, jenga affordable housing. Enda kwa slums. Sisi Western hatuko kwa slums. Si Western tunanyeshewa na mvua. Mungu alitubariki huko. Sisi nyumba zenye tumejenga, waje tukae na hizo nyumba. Sasa hii naona kwa mtandao huyu mtu anaitwa Junet. Junet kumbe walipewa pesa.
Walipewa pesa bana.
Kuimbi.